Mkaheshimiana, mkavumiliana, mkasaidiana. Bwana Mungu wa Israeli awaunganishe naye awe nanyi, mkae wawili daima na milele. Mkae wawili daima na milele. Bwana Mungu wa Israeli awaunganishe naye awe nanyi, mkae wawili daima na milele. Mkae wawili daima na milele.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Leo jioni tunayo furaha kubwa ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya watakatifu katika kanisa. Leo tunawakumbuka watakatifu wa mwanzo waliomfia Kristo huko Roma, wakina Sipiliano, Krisogoni pamoja na watakatifu wengine wengi ambao walimkiri Kristo hadi wakamwaga damu yao. Ni kwa njia hiyo hiyo pia Joshua pamoja na Renata wamekuja kumkiri Kristo wakimweleza kwamba sisi tutakufa tukiwa pamoja, angalau Mungu mwenyewe akiamua atoe mmoja basi, lakini lengo ni kwamba ndoa yetu ni agano na sio mkataba. Tuwapigie makofi. Lengo kuu la kukusanyika hapa ni kuwaombea, sio kuangalia walivyovaa au atakavyo Renata atakavyokuwa anatembea au kwamba labda amekuwa mweupe. Hizo zinaitwa facial expressions. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia zaidi ni kama Mtakatifu Agustino alivyosema, kupambwa kwa meza hakustahilishi chakula kilichowekwa juu ya meza kufanya nini? Kuwa kitamu. Kwa hiyo unaweza ukapamba meza kwa maua, lakini cha ukasahau kuweka chumvi. Of course mimi ni mnyama, ukasahau kuweka mwonyo, ukasahau kuweka mwonyo kwenye nini? Kwenye chakula. Kwa hiyo atakayeona sasa, lakini meza imepambwa. Kwa hiyo what we need ni kwamba nataka mapambo ya moyoni ambayo yanaonekana katika sura zao. Na watu walikuwa wanasema Joshua kwamba au ameoa dada yake.
Hebu geuka waangalie muone kama kuna utofauti wa yeye na yeye. Kwa nini vinafanana? Hebu angalia nini? Akaamua kama kizungu kizungu. Hayo ndio maajabu ya Musa ya kuwavusha wana wa Israeli katika nchi, katika bahari ya Shamu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kurejeshwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.